Tia tangawizi na kitunguu saumu nimeponda pamoja, natia na chumvi. Usije ukasahau kuweka chumvi, nyama yako ikawa haina chumvi. Unakoroga, unaiacha inachemka mpaka inakauka swa maji haya, nabakia mafuta tu. Nyama yetu muona ishakauka maji, sasa imebakia mafuta peke yake. Tia vitunguu vyetu, vitunguu. Leo twapika pilau. Natia vitunguu vyako, naacha vinakaangika mpaka vinakuwa brown. Sawa guys, weka bay leaves zako. Vitunguu vishakuwa brown, twatia zetu da pilau hizi ambazo hazijasagwa, watia hapo ndani, koroga. Alafu tunatia pilau masala zile ambazo zimesagwa, zishasagwa kabisa, watia hizi zishasagwa, unatia 1 tablespoon. Naacha zinachanganyikana vizuri na nyama, alafu tuendelee. Natia tangawizi na kitunguu saumu tumeponda pamoja. Hapa pilipili boga na viazi. Ya black pepper na garam masala. Naweka mchele wangu, natumia mchele wa Pishori Kenya. Sawa guys, nachanganya kwanza. Na ukaanga kwanza upate kuingia viungo. Niliweka tu tomato moja, nilikata tomato moja nikaweka hapo. Huwa pilau yangu huwa siweki tomato nini, naweka tomato moja ama niweke tomato paste peke yake. Lakini but leo nimeweka tomato ya kawaida. Tunamimina maji ya moto. Usiweke maji mengi, maana huu mchele wa pishori dakika kunini. Naongeza kidogo utokote. Nafinika. Tuongeza chumvi kidogo, nasikia chumvi iko kwa mbali. Ongeza maji ya moto kidogo.
Wali wako unapunguza moto kabisa, unaweka moto ule wa chini kabisa. Basi naweka moto wa chini, unaiva pole. Ngoja.